Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kushiriki na wewe katika hiki kidogo, lakini ni kikubwa endapo utaenda kukiweka katika uhalisia. Hizi unazoziona hapa ni mbegu. Mbegu hizi ni mbegu za bamia ambazo ukizipanda zinaenda kukupa mboga. Lakini nje ya kukupa mboga, hizi mbegu unazoziona tena zinaweza zikaja kukupa kipato endapo ukiamua kuziuza. Ndoo hii unayoiona kubwa na hii ndoo ndogo unayoiona na hiki kisado kidogo unachokiona na hii dasani unayoiona na hii dasani ndogo unayoiona ni pesa. Hii dasani kubwa ni sawasawa na kilo 1 ya bamia, na hii dasani ndogo ni sawasawa na robo ya bamia. Hii dasani kubwa ambayo ni kilo 1 inakupa shilingi 12,000 ukienda kuiuza. Hii ndogo robo ukienda kuiuza inakupa 3,000. Sasa nadhani umeiona faida hiyo ya bamia. Kwa hiyo ukiamua kuwa serious katika kuwekeza katika kilimo hiki cha bamia, moja, una faida ya mboga; pili, una faida ya mbegu. Kama ulikuwa unanunua mbegu, hutakuwa na gharama nyingine ya kununua mbegu. Kitakachokuwepo ni kuandaa shamba na kulima. Na nje ya hapo kuna haya maganda. Haya maganda ukiweka nyumbani unaweza ukatumia kama kuni kuwashia moto na kufanya vitu vingine. Na nadhani ukiendelea kugoogle, kwa sababu ukitafuta kila kitu chochote kina thamani, kwa sababu ni raw material. Kwa hiyo ninachoenda kukwambia, hakuna kitu kinachoshindikana endapo ukiamua. Na kama unaenda kufanya kilimo, mfanye Mungu kuwa wa kwanza na kila kitu kitaenda sawa. Mungu akubariki unapoenda kufanya hili swala kwa vitendo. Nikutakia siku njema. Bwana akubariki.